Fika muda mzuri wa kusikia neno la Mungu.
Ariko tugeze mu kanya keza ko kumva ijambo ry'Imana.
Haleluya. Tusimame, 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 tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame. Pepea, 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 pepea. Oh, shima, shimiri mana, shimiri mana Yahweh. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Oh, shima, shimiri mana, shimiri mana Yahweh. Tamba, shimiri mana, Yahweh, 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 Yahweh.
Shima shimana shimana. Amena. Kama unampenda Yesu, pepea kidogo, piga vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen. Leo ni siku njema, tena siku ya furaha.
Today is a great day, and it is a joyful day.
Lakini kabla tuendelee,
But before we move forward,
acha tusome kwanza neno la Mungu.
let us read the Word of God.
Na huku nikikukumbusha mada yetu ya siku ya leo inasema Yesu kimbilio la vizazi vyote.
While I remind you of today's theme, it says Jesus is the run of all generations, or the shelter of all.
Amena. Tutaongea kwa ajili ya Yesu kama kimbilio la vizazi vyote.
I'm going to talk about Jesus being the shelter of all generations.
Na tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana
We're going to read in the book of John,
sura yake ya 12 mstari wake wa 24 na 26.
chapter 12, verse 24 to 26.
Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amen, amen, nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali iyo iyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen. Hilo ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Nimesema kwa utangulizi, mada yetu ya siku ya leo, Yesu kimbilio la vizazi.
I've said when I started, our today's theme is Jesus is the shelter of all generations.
Toka dunia ilipoanza hadi kufika leo, vizazi kwa vizazi vyote vinamkimbilia Yesu.
Ever since the world was created till today, every generation, they all run to Jesus.
Furaha ambayo umeionyesha siku ya leo, huzuni ambayo umeionyesha siku ya leo, laana ambazo umezionyesha siku ya leo, milima ambayo imeinuka mbele yako,
The joy that you're showing today, the sorrow that you're showing today, the curses that you're showing today, the mountains that have risen in front of you,
ikiwa hivyo vyote vimepata suluhisho,
if they all have ways,
ni kwa sababu kuna yule ambaye amejitoa, kuna yule ambaye amemwaga damu yake, kuna yule ambaye amekuwa fidia ili wewe uweze kuwa jinsi ulivyo.
it's because there's a person who gave himself up. There's a person who shed his blood. There's a person who's separated so you can be how you are.
Amen, amen.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na mpango mzuri na mwanadamu.
When God created a human being, he had a good plan for a human being.
Alitaka mwanadamu aishi maisha ya kupendeza, aishi maisha ya furaha, aishi maisha ya kushangilia,
He wanted a human being to live a good life. He wanted a human being to live a joyful life, to live a blessed life or a happy life.
aishi. Akasema, sitakubali, lazima mwanadamu aliyekwenda mbali na Baba mimi nitamtafuta ili Kumpatanisha na Baba.
But Jesus said, I will not allow this. It is a must that a human being who went away from the Father, I will go search for that person So I can put them together with God.
Amen, amen.
Amen.
Leo tuko tunajiandalia Pasaka
Today we're preparing ourselves for Passover,
ambayo ni kufa na kufufuka kwa Yesu.
which means dying and resurrected of Jesus.
Kwa nini tuandae kufa na kufufuka kwa Yesu?
Why are we preparing ourselves for the death and the resurrection of Jesus?
Ikiwa Yesu amejitoa
When Jesus gave himself up,
ni kwa sababu mwanadamu alikuwa katika dhambi.
it is because a human being was into sin.
Na ikiwa Yesu amefufuka
And because Jesus resurrected,
ni kwa sababu mwanadamu arudishiwe tena uzima wake wa milele.
it is so a human being can be given back their eternal life.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Yesu alipokuwa na wanafunzi
And when Jesus was with his disciples, he said to them,
akawaambia eti ili chembe ya ngano
for as a wheat,
iweze kuzaa lazima ianguke kwenye udongo, na itakapoingia ndani ya udongo hiyo chembe itakufa na baadaye itapata uzima.
for the seed to be able to give fruit, it is a must that it fall into the ground. And when it enters into the ground, the seed will die and it will regain life.
Lakini ikianguka juu ya udongo, isipofunikwa na udongo, itabaki jinsi ilivyo na haitaweza kuzaa matunda.
But if it falls on the ground, and if it's not covered by the soil, it will stay how it is, and it will not give fruit.
Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi maisha ya mabadiliko,
Jesus was telling his disciples the life that's going to change, or the change of life,
maisha ya kutoka katika dhambi
life of getting out of sin
na kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu.
and living into the life that will please God.
Ndiyo sababu akasema, ikiwa mimi niko pamoja nanyi, nisipokufa nyinyi hamtauona uzima.
That is why he said, if I am with you, if I do not die, you will not see eternal life.
Amen.
Amen.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Because he was bitten, we received life and we were healed.
Tulikuwa wenye laana, lakini kwa sababu Yesu amepigwa tukaziona baraka.
We were cursed. But because Jesus was struck, we saw blessings.
Kwa kufa kwake Yesu
Because of the death of Jesus Christ, we were saved.
sisi tukakombolewa. Tulikuwa wafungwa, kwa sababu Yesu alikubali kujitoa pa nafasi yetu,
We were enslaved. But because Jesus gave himself up because of us, we were saved.
tukawa huru. Leo tuko tunatembea jinsi tunataka.
Now we're walking how we want to.
Leo tuko tunafanya vyovyote vile tunataka.
Now we're doing whatever we want to do.
Ukienda katika historia,
If you go into history,
mama alikuwa na vyakula ambavyo hakuweza kula.
a mother had food that she could not eat.
Mama alikuwa na mahali ambapo angeweza kusogea karibu na wanaume.
A mother could not go where men are.
Lakini Yesu alipokufa msalabani, mipaka yote ikatoka.
But when Jesus died on the cross, everything was moved.
Maana pazia la hekalu lilipasuka, halafu tukapata nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu.
Because something was broken. And we entered into our righteous place.
Ndiyo sababu leo mama anakuwa huru.
That is why today, a woman is able and she's free.
Ndiyo sababu leo baba anakuwa huru.
That is why today, the father is free.
Ndiyo sababu leo mtoto anakuwa huru.
That is why today, a child is free.
Amen, amen.
Amen.
Mbegu isipoanguka ndani ya udongo
When the seed fall into the ground, cannot give birth to fruits.
haiwezi kuzaa. Mpendwa,
Beloved,
panda mbegu yako
put your fruit on the ground
ili uweze kuivuna wakati ambao unafaa.
so you can gain the fruits when you're supposed to.
Maisha ya leo ya Wakristo wengi
Our today's Christians' lives,
wanatamani kuokolewa kuliko kuokoka.
they want to be saved instead of being saved.
Amen.
Amen.
Huku tumebatizwa, huku tumepokea neno la Mungu, lakini bado tunatamani kuokolewa kuliko kuokoka.
We've been baptized. We received the word of God. But we're still desiring to be saved instead of being saved.
Na hiyo inafanya Wakristo wengi wasiwe na tofauti na wapagani.
And that makes a lot of Christians not to be different from the worldly people.
Amen, amen.
Amen.
Wakristo wengi leo wanatamani kuinuliwa kuliko kuinua wengine.
A lot of Christians today, they desire to be put up high than to put others up.
Anapoona karama mwingine inainuka, yeye anakuwa wa kwanza kumshusha.
When they see another person's gift, they feel bad and they want to put that person down.
Lakini sikia mpendwa, kama Yesu amekufa, alikufa kwa sababu sisi ambao tulikuwa chini ya hukumu, chini ya laana, tuweze kuwa huru.
But listen, beloved, if Jesus died, he died so we, us who were under a curse, under judgment, so we can be set free.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu siku moja Yohana Mbatizaji akiwa Yordani, iko na batiza, iko na batiza, Yesu akaja.
That is why one day, John the Baptist, he was at the River Jordan. He was baptizing. He was baptized. Jesus came.
Yesu alipofika, Yohana akamtazama, akamwambia, Sistahili hata kuvua kamba za viatu vyako.
When Jesus got there, John looked at him and he said to I'm not even worthy to untie your shoe.
Mimi mwenye dhambi sistahili hata kukubatiza wewe.
I am a sinful person. I'm not even supposed to baptize you.
Lakini Yesu akamwambia, inakupasa Yohana unibatize ili tuitimize haki yote.
But Jesus said, it is a must, John, that you baptize me so we can fulfill all the promises.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ikiwa Yesu amebatizwa,
So if Jesus were to be baptized, why can you not be baptized?
kwa nini wewe mwanadamu usibatizwe? Maana kubatizwa kwa Yesu kulikamilishwa na kufa kwa Yesu.
Because Jesus being baptized fulfills the promises of Jesus dying.
Amen. Si unatuambiaka tukibatizwa tunakufa na Yesu, na tunapotoka ndani ya maji tunafufuka na Yesu.
They tell us when we're being baptized, we're dying with Jesus. When we come out of the water, we're being resurrected with him.
Kubatizwa kwa Yesu ilikuwa umvuli wa kufa na kufufuka kwa Yesu.
Jesus being baptized, it is a shadow of him dying and being resurrected.
Inamaanisha Yesu alipobatizwa katika Yorodani,
Meaning when Jesus was being baptized in the river of Jordan, his baptized of John,
ubatizo wa Yohana ulikamilishwa kuwa ubatizo wa Mungu.
it showed the baptism of God.
Maana alipobatizwa sauti ilitoka mbinguni na ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Because when Jesus was baptized, a voice came from heaven and it said, this is my beloved, this is my son, who I'm very pleased with.
Amen, amen.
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 Sasa huyu Yohana ambaye alitangaza habari za Yesu,
Then, this John who was saying the stories of Jesus,
ambaye alimjua Yesu kabla wengine hawajamjua,
he knew Jesus before anyone else could.
aliposhikwa na Herode akawekwa gerezani, ilifika wakati Yohana anawaita wanafunzi, anawaambia mwende kwa Yesu, mumuulize Yesu, je, ni wewe Mesia ama tumsubiri Mesia bado anakuja?
When he was captured by Herod and he was put into prison, it got to the time where John called the disciples and he said, go to Jesus. Ask Jesus, is he the Messiah? Or should we wait for the Messiah? He's still on his way.
Tayari Yohana aliingia katika madhaifu, tayari Yohana alipungukiwa.
John was already weak. John was already weak.
Lakini sikia mpendwa, kwa sababu lengo la Yesu si kuja kugandamiza wengine, bali ni kuja kuinua.
But listen, beloved, because the will of Jesus, or the intention of Jesus, is not to put others down, but it's here to put us up.
Yesu akawaambia eti katika vizazi vyote vilivyozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kuliko Yohana katika ufalme wa Baba.
Jesus said to them, in all generations that was given birth by human, there's no one else like John in the kingdom of God.
Amen, amen.
Amen.
Yesu hakutazama tena madhaifu ya Yohana.
Jesus did not look at the weakness of John with all his weaknesses.
Pamoja na madhaifu yake, kwa ajili ya kazi aliyoifanya, Yesu alimuinua Yohana.
Because of the work that he did, Jesus put him up.
Amen, amen.
Amen.
Naye Yohana alipombatiza Yesu, alimuinua Yesu.
And when John baptized Jesus, he put Jesus up.
Tunapokuwa kwenye kazi ya Mungu, lazima tuinuane.
When we're in the work of God, it is a must that we put each other up or exalt each other.
Nimuinue mchungaji, mchungaji aniinue.
I should exalt the pastor and the pastor will exalt me.
Lakini sivyo ilivyo ndani ya makanisa.
Not in this church, no.
Wakati mwingine karama zinapoinuka, sisi ambao tuko juu zaidi tunazipiga vipasi, tunazirudisha nyuma.
When others people gift is going up, us who are up, we kick the gifts. We put the gifts back.
Ndio sababu Yesu anasema, ninalia nilipoona kanisa likija kwa wingi likitafuta msaada kwangu, maana walikuwa na makuhani, walikuwa na waandishi, maandishi waliwatupilia, makuhani walitupilia, lakini Yesu alipokuja aliwakusanya, maana yeye ni kizazi ambacho ni msaada ama kimbilio la vizazi vyote.
That is why Jesus says, I cry when I see the church being so many people looking for help from me, because they had leaders, they had writers. The writers left them, the leaders left them. But when Jesus came, he gathered everybody because he's the leader, because he's the shelter of all generations.
Tunapomtegemea Yesu, wapendwa,
When we depend on Jesus Christ,
hata kama milima inaweza kuinuka, hata kama mambo yanaweza kuwa mazito namna gani, tunapomtegemea Yesu, yeye anarahisisha yote.
even though mountains might rise, even if things may be hard, if we depend on Jesus, he makes everything easy.
Nimesikia ushuhuda hapa, dada anasema, dada wengine, wamama wengine, wababa wengine walisema mengi juu ya maisha yangu, lakini hakukata tamaa, alimtegemea Yesu.
I heard a testimony here. Our brother said, other sisters, other mothers, other mothers, they said a lot because of my life. But she did not give up. She depended on Jesus Christ.
Pamoja na kumtegemea Yesu, Yesu akampanguza machozi.
Was depending on Jesus Christ, Jesus wiped her tears.
Amen, amen.
Amen.
Yesu kimbilio la vizazi.
Jesus is the shelter of all generations.
Watu wengine kuliko kubariki wanatamani wabarikiwe.
Other people, instead of blessing, they want to be blessed.
Neno la Mungu linasema mbegu isipoanguka ndani ya udongo haiwezi kuzaa.
The Word of God says, if the seed does not fall into the ground, it will not give birth.
Ikiwa unahitaji kubarikiwa, bariki wengine.
If you want to be blessed, you have to bless others.
Amen, amen.
Amen.
Ndipo Bwana atakubariki.
And then God will bless you too.
Wengine wanatamani kusamehewa kuliko kusamehe.
Other people want to be forgiven instead of forgiving others.
Neno la Mungu linasema atasamehewa yule ambaye amesamehe.
The Word of God says, whoever forgives will be forgiven.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo huu ni wakati wapendwa,
That is why this is the time, beloved.
tupande kwa wakati ili tuweze kuvuna kwa wakati.
Let us put our seed right now so we can receive the fruits when the time is possible or when it is supposed to be received.
Wengine wanasema nitaokoka kesho,
Other people say, I'll be saved tomorrow.
kesho ndiyo mtabadilisha, acha kwanza nishughulike na dunia.
I will change tomorrow. Let me be busy with the world first.
Kesho sio ya kwako, leo ndio ya kwako.
Tomorrow is not yours. Today is yours.
Yesu anaweza akakuja leo na ukaikosa mbingu.
Jesus might come back today and you might not go to heaven.
Amen, amen.
Amen.
Acha niangalie kwenye kitabu changu, kuna kitu niko natafuta. Yesu anasema mtu akinitumikia
Jesus says, when a person works for me, they should follow me.
anifuate, mahali nilipo ndipo naye alipo.
Because where I am is where that person is.
Mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
If a person works for me, my Father will respect that person.
Tunapopanda mbegu zetu,
When we put our seeds into the ground,
tunapomtumikia Yesu, tunapoacha mambo yote ya dunia, tunapoacha dhambi, tunayo ahadi ambayo haitakwisha.
when we work for Jesus Christ, when we let go of all the worldly things, when we let go of sin, we have a promise that is going to be fulfilled.
Mungu wa mbinguni atatuheshimisha.
Our Heavenly Father will respect us.
Waliomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika.
Those who depend on God, they're like the mountain of Zion that is never shaken.
Yesu aliyekimbilio la vizazi na vizazi aliwainua maskini ambao walikuwa vumbini, ambao hawakujulikana, akawaweka na wenye heshima.
Jesus, whom is the shelter of all generations. He put up all poor people who were they were not known, and he made them be respected.
Leo unaitwa mbarikiwa, leo unaitwa mheshimiwa kwa ajili ya Yesu.
And today you're called a blessed person. Today you're called a respected person because of Jesus Christ.
Kuna watu wengine hata ndani ya familia zetu pakiwa na neno hawakuweza kuitwa, hawakuweza kufikiriwa ndani ya mawazo ya ndugu zao, lakini kwa sababu Yesu amewabariki, leo wamekuwa wabarikiwa.
A lot of people, even in our families, if there's a word, they were never called. They were never thought of in the thoughts of their relatives. But because of Jesus blessed them, now they're blessed.
Kila kitu kinachofanyika kanisani, kila kitu kinachofanyika nyumbani kwao, wanamuuliza wa kwanza.
Anything that happens in church, anything that happens at their house, they ask that person first.
Sasa Mama Charlene, huku tunataka kuoesha, unaona tufanye aye?
They ask Mama Charlene, we want our child to marry. What do you think we should do?
Mbele wapo wanamuuliza, lakini leo wanamuuliza.
Before they never asked you, but now they're asking you.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Mama Charlene, hivi babu amekufa, unaona tufanye aye?
You know Mama Charlene, you know our grandfather just died. What do you think we should do?
Hatujui tutamzika haye.
We don't know how to bury our grandfather.
Lakini mbele hata kukupe watu hawakuweza kupata habari.
But before, even when people would die, they would never include you.
Amen, amen.
Amen.
Maana Yesu ametuinua.
Because Jesus is exalted us.
Tunapomtegemea Yesu, anasema Baba atatuheshimu
When we depend on Jesus, he said God will respect us.
hata kama magonjwa yanaweza tushambulia, kwa sababu tunamtegemea Yesu.
Even if sickness may come, because we depend on Jesus, we will tell our Father, take away this sickness, and our Father will do so.
Tutamwambia Bwana, ondoa ya magonjwa, naye Baba atatenda. Amen, amen.
Amen.
Maana tuna assurance tumepewa.
Because we've been promised.
Hiyo ni ahadi Yesu anasema tukimtumikia Yesu, mahali Yesu alipo ndipo na sisi tutakuwa.
Jesus promised us, if we work for him, wherever he is, is where we're going to be.
Mamlaka ambayo Yesu iko nayo ndiyo mamlaka ambayo tutakuwa nayo.
The power that Jesus has, or authority, we're going to have the same authority.
Ndiyo sababu Biblia inasema na nyinyi ni wa Mungu tudogo tudogo.
That is why the Bible says, you're also small gods.
Tunayo mamlaka maana tunamtegemea Yesu, naye Baba anatuheshimisha.
We have the authority because we depend on Jesus Christ. And our Father respects us.
Amen, amen.
Amen.
Wakati mwingine tunatembea kama watoto wa mfalme.
Sometimes we walk like children of kings.
Wanasema mchungaji anakuja,
They said the pastor is coming.
mama fulani anakuja, mwalimu anakuja.
Someone's mother is coming. Our teacher is coming.
Kwa nini?
Why?
Utukufu wa Mungu.
Because of the glory of God.
Hauna pesa, hauna utajiri wowote, lakini mafuta ya Yesu yanafanya watu wakuheshimu.
You don't have money, no. You're not rich, no. But the anointing of Jesus makes people respect you.
Amen, amen.
Amen.
Wapendwa, tumtumikie Mungu.
Beloved, let us work for God.
Tutakapomtumikia Mungu tutapona na balaa zote.
When we work for God, we'll be saved from all curses.
Tutakapomtumikia Mungu tutapona na maangamizo yote.
If we work for God, we'll be saved from anything that will destroy us.
Tutakapomtumikia Mungu tutapona na magonjwa yote.
If we work for God, we'll be saved from sicknesses.
Tutakapomtumikia Mungu tutapona na kila mitego ya adui shetani.
If we work for God, we'll be saved from all the troubles.
Wengine wanasema ninachoka,
Other people say, I'm tired.
mie tu ndo nakuwaka wa maprobleme, nikitafanya hivi probleme, nikitaenda huku probleme.
I'm the one who's always troubled. If I want to do this, a trouble comes. If I want to go here, a problem comes.
Mtegemee Yesu, maana waliomtegemea Yesu hawakuaibika milele.
Depend on Jesus. Because those who depend on him are never embarrassed.
Amen, amen.
Amen.
Ndio nataka tuombe.
This is now I want us to pray.
Sitaki tuchoshane leo.
I do not want you to get tired.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Yesu anasema yeye ni kimbilio la vizazi vyote.
Jesus says he is the shelter of all generations.
Ile shida ambayo unaiona, ile tatizo ambayo unaiona, yale mahangaiko ambayo uko nayo, kule kukataliwa ambako uko nao, yale magonjwa ambayo uko nayo, kile ambacho unaona kuwa mlima, karibu kwa Yesu tuombe.
The problem that you're seeing, the issue that you're seeing, all the troubles that you have, the way you're being rejected, the sicknesses that you have, anything that you see as a mountain in front of you, welcome so we can pray.
Na ninamaliza.
And I'm finishing.
Karibu tuombe. Nataka tuombe leo.
Welcome so we can pray together.
Yapo mambo ndani ya maisha yetu kwa nguvu zetu yameshindikana, kwa akili zetu yameshindikana, tumepitia njia za marafiki yameshindikana, tumepitia njia za ndugu zetu yameshindikana, lakini kwa Yesu yawezekana.
There are some things in our lives that with our own strength we cannot do. With our own knowledge, we cannot solve. We've went to our friends, they cannot help us. We've went to our relatives, they cannot help us. But to Jesus, everything is possible.
Karibu tuombe. Ambao Bwana walijua kwamba wewe ni tegemeo na kimbilio la vizazi vyote, wamekuja mbele zako.
Welcome, so
Unajua manunguniko yao, unajua Bwana shida zao, unajua kuteseka kwao. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Bwana, umeyachukua masikitiko yetu ili sisi tuwe huru. Ninaleta mama huyu ndani ya vitanga mikono yako Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mwingine awezaye kumponya, hakuna mwingine awezaye kumjibu, hakuna mwingine awezaye kumtendea mema. Yote ameleta mbele zako Bwana Kristo, kama ulivyoinua mikono yako msalabani ukakusanya mataifa chini ya miguu yako, amenyenyekea kwenye vitanga miguu yako Bwana. Baba, umtetee sawa sawa na jinsi ulivyotendea wengine. Baba, ulio mlima mbele yake ninauangusha kwa jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, mwachilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaamurisha kupitia neno lako, umesema tukiwa na imani tutaambia milima na iondoke jitupe ndani ya bahari. Ninaambia mlima ulio mbele zake Bwana na uondoke mbali naye na kujitupa ndani ya bahari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatamani siku moja asimame mbele ya kanisa, maana umesema wanaokutumikia Bwana utawaheshimisha. Neno hili Baba, ninahitaji siku moja mama huyu ashuhudie yale mambo magumu ambayo hayakuwezekana kwa nguvu zake, kwa elimu yake, kwa ushauri wa watu wengine, lakini kwa ajili yako Bwana atangaze kwamba imewezekana kwa jina la Yesu. Pokea kujibiwa na Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu Bwana, unayejaa wingi wa rehema na fadhili, Yesu, ninaleta baba huyu ndani ya vitanga mikono yako. Yesu, muone kwa jicho lako lenye huruma kama ulivyolilia kanisa lako Bwana. Walileta mahitaji yao mbele zako, shida zao mbele zako. Kristo wa Nazareti, haukuchoka wala kuwafukuza. Bwana, uliwatendea mema. Ninaomba mtendee mema huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbinguni, ondoa ile huzuni na ulete furaha. Ondoa kile kilio na ulete Kicheko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atangaze jinsi ulivyo Bwana. Asante, wingi wa neema yako watosha kwa ajili yake Mungu. Baba, ushangaze Bwana, hata walio mbali na karibu uwashangaze kwa ajili ya baba huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uko Mungu mzuri na uko Mungu mwema. Yesu, kimbilio la vizazi vyote, ninaleta huyu Bwana. Tazama, inachosha Yesu, inachosha Yesu, inachosha Baba. Waliokuja kwako hawakurudi mikono mitupu. Yesu, na huyu mtendei, maana ni mzao wa Ibrahimu. Bwana wangu, unajua haja ya moyo wake. Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia sasa ninaomba akutane na ishara yako, akutane na muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fungua vilivyofungwa juu ya maisha yake, fungua vilivyofungwa juu ya nafsi yake, fungua vilivyofungwa juu ya uzima wake, fungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ayaone mafanikio na mabadiliko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu, neema yako Bwana na imwangazie Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, wa milele ni wewe Bwana, wa milele ni wewe Jehova, wa milele ni wewe Bwana Yesu. Mtoto huyu umtendee sawa na haja ya moyo wake. Bwana, ninajua lipo jambo linasababisha aipige hatua mahali hapa. Bwana, ijulikane wewe ni Mungu. Mtendee Bwana. Pangusa machozi ya kilio chake. Yesu pangusa, Yesu pangusa machozi ya kilio chake. Haleluya, haleluya. Yesu, Yesu unaweza. Unaweza kubadilisha yasiyobadilishwa. Unaweza kupatanisha yasiyoweza kupatana. Haleluya. Mtendee Bwana. Ah, nani kama na wewe Jehova? Amen.
Wale wote wagonjwa,
Abarwayi bose,
wale wote wagonjwa wasimame mahali walipo.
abarwayi bose bahagarare aho bari.
Kama wewe ni mdhaifu,
Nimba urwaye,
tunaenda kuomba kwa ajili yako, na uwe na imani kwamba Mungu atabadilisha iliyokuwa milima ndani ya maisha yako.
tugiye kugusengera. Wizere ko Imana ishobora ibyari imisozi muri wewe, hariho umufasha, hariho umufasha.
Yupo kimbilio, yupo kimbilio ambaye kila anayeshuka mbele zake anaona mkono wake.
Uwicisha bugufi imbere yiwe abona ukuboko.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba uishie mahali pa kuinuka, naleta kanisa lako, naleta watoto wako na mahitaji yanayowasumbua, mizigo mizito, magonjwa, magonjwa kutoka kuzimu, magonjwa kutoka wachawi, magonjwa kutoka wakuu wa ulimwengu wa giza, magonjwa ambayo yanajitokezea, kila aina ya magonjwa. Watu haijalishi mahali yametoka, haijalishi uzito wa magonjwa hayo, kwa jina la Yesu ninaenda kunyamazisha kila magonjwa yote kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayotesa kwenye kichwa, magonjwa yanayotesa kwenye moyo, magonjwa yanayotesa kwenye damu, magonjwa yanayotesa kwenye stoma, magonjwa yanayotesa kwenye miguu, magonjwa yanayotesa kwenye tumbo, magonjwa yanayotesa kwenye miguu, yote toweka kwa jina la Yesu. Toweka ewe magonjwa, ewe pepo toweka, ewe nguvu za giza toweka, enyi mizimu toweka. Tangia sasa pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea muujiza, pokea amani, pokea furaha. Magonjwa yote itoweke.
Hata milele. Tunaomba tukiamini umetenda, e Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunaomba, anaenda kuomba, atakumbuka na wale wanaoenda kusafiri, wa ndugu kurudi Missouri.
Uza gusenga, araza gusenga n'abaguma bafata urugendo.
Karibu sekretari kwa maombi ya kumaliza ibada.
Pendo. Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, naombea safari, wape Roho Mtakatifu, malaika wawe pamoja nao. Ee Mungu, hata sisi ambao tuko hapa, Ee Mungu, sehemu ya karibu, Ee Mungu, nasi uwe pamoja nasi, utulinde, utubariki, Ee Mungu, tufike salama.
Haleluya.
Naomba hayo katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen. Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen.